Story nyingine inamhusu jamaa anaitwa Mkali Wenu, ni mchekeshaji maarufu sana hapa Tanzania, tunamjua huyu jamaa. Yeah, anasema kwamba ngoma ya Mediocre ambayo imeimbwa na Alikiba aliiandika yeye na akawa amepanga kumpa Nay wa Mitego, sababu Nay wa Mitego hajui kuimba, akaamua aache nako, ikabidi kama mpatie Alikiba hivi, umeona eh? Sasa anasema kwamba kinachotokea sasa hivi kutembea na mabouncer wengi ni kutokana na jinsi ambavyo hajui amewakosea watu wangapi na wamepanga nini yani katika kulipa kisasi. Kwa hiyo ndio maana anakuwa na tag la mabouncer kibao ambao anatembea nao mtaa kwa mtaa. Bana, Mkali Wenu kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Umaarufu na changamoto nyingi. Sio kila mtu anaweza akakupenda. Unajua nami sio kila mtu anaweza, okay. Sio kila mtu anaweza akakupenda. Umaarufu na changamoto nyingi, sio kila mtu anaweza akakupenda. Inawezekana katika harakati zangu za kutembea tembea nishatembea na mke wa mtu bila kujua. Kwa hiyo lazima nijihami kidogo, najihami kwa hivyo.
Lakini kitu ambacho mimi nakikumbuka na nakifahamu ni kwamba time ambayo Mkali Wenu alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa nakutana naye street tu akiwa peke yake. Kwa nini kipindi kile usitengenezewe bifu iwe sasa hivi?
No, sa anything can happen kwa sababu unajua unaweza ukamzingua mtu leo alafu akamwekea kinyongo cha hata miaka miwili mbele, miaka mitatu. Yaani kuna watu wengine wana mioyo kama mimi. Mimi moyo wangu unaweza kaniuzi leo nikakuchekea, lakini nikalipiza kisasi hata miaka mitano mbele. Sio kuna watu wa hivyo na hivyo na lakini pia ni protocol inaweza kuwa mimi kipindi niko peke yangu nikajichukulia kawaida ngoja nipite hapa, lakini kumbe management unaona unajua management ndio anakuona sana kuliko unavyojiona. Inawezekana kama niona kama dawa bwana, kwa level yako haupasi kutembea peke yako hivyo, lakini mimi naona kawaida tu.
Sawa, zile milioni 7 ambazo ulipigwa za ndinga ndizo ambazo zimesababisha saizi hatuoni kazi zote mitandaoni, au management ndio imekusimamisha kidogo?
Yeah, of course ni mara kwanza nilikuwa nafanya mwenyewe, mara kwanza nilikuwa nafanya mwenyewe vitu, yani bwana nikiamka nilikuwa na focus sana kufanya mara kwa mara, lakini nimeingia katika management ambayo inabidi nifuate utaratibu wa management. Unajua kwamba bwana subiri bwana, inabidi kama zamani nilikuwa nafanya kushuti nilikuwa natumia gari moja, basi mkaribu subiri sasa hivi tujipange tufanye kwenye magari matano. Ndio maana hivyo hivyo. Lakini tangu nisainiwe bado nipo kimya. Lakini sio kama ukimya wangu na mambo mengi. Ukimya wangu nikianza kufumua vitu basi vitu vitakuwa vitu vikubwa na vya kitofauti. So ukimya wangu ni kutokana na management, nafuata protocol za management. Unajua mara kwanza kama nilivyosema nilikuwa nafanya peke yangu, nikiamua tu bwana sasa hivi trending issue imeendana bwana Diamond kaja na Zari hapa, basi ngoja niruke naye. Lakini sasa hivi bwana nataka nifanye, asubuhi usifanye hivyo, subiri kwanza. So inabidi usubiri kwa sababu nimesaini mwenyewe mikataba na lazima nifuate protocol za management.
Okay, kwa hiyo Mkali Wenu utakuwa unafanya zile zile clip zako lakini ukiwa kwenye management.
Yes, mimi nafanya vitu vingi.
Au umebadilika utakuwa kwenye muziki? Kwa sababu hii management tunaona imebase sana kwenye muziki.
No, mi ni comedian of course. Mi yani as want to be comedian. Hata
Kwa hiyo wamekuchukua kama comedian.
kama comedian, lakini hata ukisikia Mkali Wenu naimba basi ushangae kwa sababu mimi nampenda sana role model wangu marehemu Shalo Millionaire. Marehemu Shalo Millionaire alikuwa role model. Alikuwa anachekesha lakini pia akaja kuimba, na sometimes watu wengi wanasema management wa Akida bosi wangu management yangu kaambia Mkali, mbona wewe unaimba sana kuliko kuchekesha? Lakini nasema no, mimi napenda sana kuchekesha kuliko kuimba. So anything can happen. Manager akisema bwana sasa hivi fanya collab na Alikiba, basi nafanya kwa sababu Alikiba ni pia mshikaji wangu, namwandikia, bosi Akida anashuhudia. Sasa Mkali kama unaweza kumwandikia Alikiba, kwa nini usifanye naye collab? Kwa sababu Alikiba nyimbo ambayo katoa hii yes, Alikiba nyimbo ambayo katoa hii Mediocre ni nyimbo ambayo nilikuwa nayo muda mrefu.
Unamwandikia nyimbo? Ulimwandikia wewe?
Yeah, Mediocre nimemwandikia mimi, huo ni kweli.
Kwa hiyo alikulipa?
Yes, of course Alikiba.
Sio kakuta tunafanya comedy hapa mzee.
No, mimi niko serious. Yani Alikiba nilimwandikia mimi Mediocre. Na hata ukiangalia media nyimbo ya Alikiba Mediocre na nyimbo zingine ni tofauti. Ule ali mashairi yangu. Aliniomba nikakaa nikamwandikia Mediocre, akasema Alikiba nimekuandikia hivi. So hivyo.
Sasa kama wewe umemwandikia Alikiba Mediocre, mbona hujawahi kutoa hit song?
Of course sasa kumwandikia mtu haimaanishi kwamba una sauti, sababu Alikiba ana sauti nzuri tofauti.
Kwa hiyo wewe huna sauti.
Mimi nina sauti, ila sauti nzuri sio ya kuimba. Huo ni kule ambao yani umeona ni
Na sauti ya kuigiza sio ya kuimba.
yeah, sauti ya kuigiza sio ya kuimba. Umeona?
Kwa hiyo kule kuimba tunafoji.
Yeah, yani unajua unaweza kana sauti, afu kila mtu mwenye sauti anaweza kaimba, sio kila mtu mwenye sauti mwenye nzuri anaweza kama mwimbaji. Basi kama hivyo Wema Sepetu ana sauti nzuri sana, ingekuwa mwimbaji kama kwa na sauti nzuri ndio kuimba. Mtu kama na nyimbo ya Mediocre ni imekaa imemfiti na Alikiba ni amefanya vizuri, lakini nishakumpaga Nay wa Mitego akasema da siwezi kuimba, japo kwa Nay wa Mitego ana sauti ya kuimba.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba Mkali Wenu hana sauti ya kuimba.
Mkali Wenu ana sauti ya kuimba of course.
Pamoja na kwamba anaimba. Turudishie viingilio vyetu mwanangu.
Kwa sasa hivi sina sauti ya kuimba, lakini inshallah kuanzia mwakani basi nimesema Mkali Wenu sauti ya kuimba umepata, kwa sababu sauti za kuimba zinatengenezwa, zinanunuliwa. So kama naweza kuandikia wasanii wakubwa kama kina Alikiba, so kwa nini anything can happen.
Oya, Ile milioni 7 ilikuwaje ukapigwa?
Ah no, milioni 7 of course nilipigwa watu, unajua vijana wanaanza kukuta, unakuta mtu unamwamini. Of course nilipiga milioni 7 na mshikaji wangu ambaye anauza za magari, nilimwamini. Ndio hivyo. So katika maisha kitu ambacho nijifunza, trust nobody, yani usimwamini mtu.
Kwa mpaka saa hizi unatembea kwa miguu mwanangu, gari huna.
Sasa hivi natembea kwa miguu, gari sina. Ndio hivyo.
Ile hela uliokusanya imepigwa.
Ya ngusanya mwanangu, najipanda, nimejipiga, nimepiga. Bwana nimedhulumiwa jamani, milioni 7 na mshikaji wangu wa karibu, lakini ndio hivyo, family life, Mwenyezi Mungu atamlipa inshallah.
Umesamehe.
Na mimi nimesamehe wewe. Maana ni familia zaidi ya miezi 5, nikaona da mwanangu basi ngoja nimsamehe. Mwenyezi Mungu atamlipa, naamini kama sio leo basi kesho iko siku atapata baraa, balaa ambayo mwenyewe atakata sema da huyu mkali wenu. Naamini kwa sababu mdomo.